Kumwambia msanii wote kwamba tukitaka kutoka hapa unilipe kiasi fulani, kila mtu nimemsainia termination contract. Au mwingine unasikia ni maneno tu, unajua huu ni mji huwezi kupenda na watu wote, na mimi nashukuru, tunasemaga tu bana, alhamdulillah. Na mtu kama akiona kwamba heshimu mchango wangu it's fine pia, lakini mimi sijawahi kumuuliza msanii yote anipe shilingi 100, kwa sababu kwa mfano kama ilipo Killy na Cheed, mimi niliwaita nikawashauri, nikamwambia kwamba hey, wazee, hivi mnaonaje mkitafuta record label nyingine, kwa sababu mimi namuoma I spend a lot, natoa hela kibao, alafu I get nothing from muziki, si ndio? Mnaonaje mkitafuta kampuni nyingine? Me I'll be proud, I'll be here, nitawasupport. Na nimefanya investment kubwa sana, kwa mfano kwa Killy, Cheed, mamilioni ya pesa ambazo siwezi kuzungumza, lakini huenda ningefanya vitu vingine ingenifaa. Na nikamwambia kwamba me I don't own any content, yani nyimbo zote ambazo ume create ambazo record label imelipa kila kitu, hamna mtu atakaye kuuliza, go with that.
Wow.
Si umeelewa? Go with that. Mnaonaje? Umeona? Of course ilikuwa ni ngumu kwa sababu maisha ambayo ulikuwa unaishi na unajua kabisa, labda niseme kitu kimoja, ukimwona msanii yeyote ambaye yupo kwenye record label ametoka tu anaendesha gari, usizani kwamba eti gari bana kanunuliwa, kwa sababu muziki wa Tanzania haulipi kiasi hicho. Lakini inapokuwa ni kwamba okay, tuna push yote, lazima tuonekane tuna muonekano mzuri, lazima tuonekane tuna sehemu nzuri, iko rahisishie kuja studio ndio that. Nikwambia kitu, drive gari yako, documents hizi hapa, utakapoanza kuingiza pesa utakuwa unatoa wewe mwenyewe kidogo kidogo, wewe mwenyewe kidogo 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 mpaka unamaliza. Hata mimi gari yangu ya kwanza record label ilikopesha milioni 18 nakumbuka. So sasa watu sasa hivi wanaichange, wanaweka kama kwamba ati msanii akiwa kwenye record label basi amenunuliwa gari, ni gari yake, akitoka kwenye record label asipokuwa nayo wamemnyang'anya. No. Si umeelewa?
Of course.
So I have to clear that. Kwa hiyo mimi nikamwambia tu kwamba bana, mimi nadhani hivi vitu vinaweza kawaumiza nyinyi mkiona mimi na ball nasafiri hapa na shemeji yenu naenda sehemu mkaanza kudhani kama da bro anakula hela, ila mi jamaa wanilipi hawa, umeona bwana. Kwa hiyo mi free yani, mimi naandikisheni na naandikia termination contract, then mkahangaike maisha mengine, fanyeni, mkihitaji msaada wangu muda wote ni check.
That's what's up.
Asubuhi nasikia watu wako BASATA. Sema imekuwaje tena? Kuja kushtuka kumbe kushuka kwenye mpira sasa ili kupata mpira mwingi, tatizo ndio linaanza hapo. Sasa mpira si mimi ninayetoa, ni uongozi kina Jembe ni bana, Jembe ndo tunafanyaje bana? Tuchukulie dogo bana 20 ndinga aendesha. Atakuja kuwa mkubwa bana, to believe kwenye talent. Jembe ana noma bana, Chopa unafanyaje bana? Bana mnunulieni dogo ndinga, si ndio? Sasa wanapotaka uko tayari au situation haiko sawa ku move kwenda sehemu nyingine. Sasa zile ni mali za watu, sio Harmonize tena. Umeona?
Ni taasisi.
Kwa najitahidi kuzungumza na ndugu zangu, lakini nadhani time after time pia nao si wanakuwa watanielewa.
Haina noma. We will get right back. Tuko na Rajabu yule wa Malaika. Nakupenda Malaika tu.
Yeah.
Baada ya DRX kutoka, wewe mwenyewe umekiri imetokana na experience na yeye, lakini pia ulikuwa una maneno mengi ambayo umeongea.
For sure.
So chochote ambacho unataka kuniambia, what happened?
For sure.
Mi naomba nipitishe kwa njia zozote ambazo unaona wewe ni positive, ni nzuri, nielezee hiyo situation ya wewe na Kajala.
Well, kwanza kama nilivyokujibu mwanzo kwamba what if nitakachokijibu kiwa kina mambarasi mwanamke na yeye pia ni mwanamke mwenzie, that's gonna be good for you. Na nilikuwa namaanisha kwamba
Kama iko hivyo kausha. Kama unafikiri
okay, get back to the point, back to the point. Nilikuwa namaanisha kwamba sikuwa na sababu yoyote ya mimi kuanza kuelezea kwamba si ilikuwa hivi, ikawaje, ikawa hivi, ikawa hivi, kwa sababu unapozungumzia kitu tu watakuelewa, watakuwa upande wako, lakini kuna watu watakuwa against you. Nilikuwa na sababu nyingi sana za kuelezea ilivyotokea mwanzo na mpaka sasa hivi, kwa sababu unapofanya maybe tufanye show, si ndio? Alafu ukawa unaelezea au ukifanya interview ukamwelezea mtu kama hii ambayo unazungumza hapa sasa hivi on air, si ndio? Si tuko live on YouTube hapa sasa hivi.
Yes.
Kwa mtu akija akigoogle kimgoogle Kajala labda kwa sababu zingine tu, hii interview yangu ita show up, ita pop up. Na pale watu wataandika kabisa okay, like Kajala's ex or whatever, si ndio? Kwa watu watasikiliza yale nitakayoongea. Kwa hiyo yakiwa ni ya kumchafua mtu, yule mtu anatoka na kitu tu kwamba ah, huyu demu hafai kweli rafiki yangu.
Au jamaa hafai kweli. Hayo ndo madhara ya kumzungumzia mtu on TV, umeona? Kwa sababu nikupe mfano mdogo. Mimi wakati niko US nilikutana na rafiki yangu, mshikaji mmoja, tulikuwa tunaongea kati ya watu ambao maybe unamfahamu, lakini sitaki kutaja jina kwa sasa hivi. So tumezungumza, ikabidi aite management yake, tumekaa tunapiga story. So one of his management akataka nimpatie my real name Rajab nini, so aka Google. Kwa alipo Google katika story ambazo amezikuta pamoja na hiyo, si ndio? Yaani kwamba yo, your ex been talking this and that you did this and that, looks like you're a bad person though. Umeona? Yule jamaa sasa akabidi amwambie yule msanii mwenzie. So alipo ni akaniambia jamaa, akaniambia ni mwana, akaniambia bwana, yo, my manager told me A B C Z, kwa sababu msanii wenyewe bado sio ni mdogo mdogo, kwa management wana over protect. So ikabidi nimwambie that's not real. Ikabidi nianze kumuelezea sasa ukweli kwa A B C Z. Akanambia but we never seen your statement though, you never made any statement. Yani hujawahi kukanusha au kukubali. Si umeelewa? So nilikuwa na kila sababu ya kukanusha au kukubali. Lakini mimi niliona kwamba nishakuwa kwenye mahusiano, nishapita milima na mabonde, nimeachana, kila mtu ana kumi zake kule. Kwani sasa uanze kuelezea yani what you need? Mwisho siku utaonekana kama huja move on. So nikawa nakausha. Na hata leo mimi ukiniambia eti nielezee kwamba ukiachana mahusiano yaliyopita, nielezee mahusiano ya pili mpaka mkaachana imekuwaje. I'll be like to you nikikwambia kwamba eti nitaanza kukwambia bwana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Na hata vitu ambavyo umeona nimeviongea on social media, kwa sababu muda mwingine uongo ukiuachia unageuka unakuwa ni ukweli, alafu unakuumiza bila wewe mwenyewe kujijua. Usikute watu wangapi walikuwa hawajui yale ambayo machache tu ambayo nimeyazungumza na walikuwa wananichukulia kama ah, jamaa ameisha kweli. Yeah, that's the point. Even though najutia kwa nini nilizungumza. I'm gonna be honest with you. Kwa sababu nimeweza kuvumilia kwa miaka mingi. Kwa mfano ukija labda kwenye swala la show, nilikuwa naiona, nishakutana na hizo challenge Marekani, nishashindwa kurekodi kwa sababu hiyo na msanii. Bro, let's wait tomorrow man. Understand? Because my team told me that you look like a bad person where you coming from. So nikabaki tu kwa unajiuliza vitu vyote ambavyo umepitia na unapoendelea kuvipitia malipo yake yanakuwa ni haya. Lakini at the end of the day tunasamehe tu. Na mpaka kuzungumza, nazungumza kwa social media number one kwamba ukweli, uongo ukiacha unakuwa ukweli, lakini pia ni hasira na najutia katika vitu ambavyo najutia nimewahi kuvifanya ni kuzungumza ukweli kwa sababu hata kama ni ukweli sikuwa na sababu ya kusema, lakini mimi ni binadamu ujue, muda mwingine una provoke, kwa sababu kwa mfano leo hii unakuta mtu wewe umezungumza, mimi ni hasa tu kila unachokiona hapo ujue mimi na brother Dam na Twiz na yote ambaye anasikiliza, kila unachokiona hapa like, I have sweated for that. Mimi sijawahi kuuza madawa wala sifanyi biashara haramu wala sifanyi magendo. Kwa ukiona na kitu chochote, hata ukiona shilingi moja ujue nimeitafuta kwa mbinde, so like nimesweat, nimetukanwa. Unajua tena kina Baba Levo, kina Mwijaku wanapotukana kila siku. Kwa hiyo mtu unachokipata unakitunza. Kwa hiyo unampa mtu kitu kwa mapenzi, alafu unamkuta kesho ni kama anakupostia analingisha kwamba sio nini nini. So kibinadamu tunajikuta una panic, na hata kama mimi na panic kiasi gani, lakini kuna muda nafika I always calm down, kwa sababu labda tu nikuibie siri ambayo sikutaka kusema. Dunia sasa hivi inaendelea sana, watu wananunua vitu. Kwa mfano mimi na benki ambayo siwezi kuitaja kwa jina kwa sababu sidhani kama programu yenu inaruhusu kutaja majina ya mabenki, lakini na bank moja ambayo nikitaka kununua sasa hivi gari, labda nataka ninunue Vera, naweza kudeposit pesa na pesa nyingine nikawa mwisho wa mwezi wanaangalia credit yangu kubwa, wanakata. Ulaya nzima watu wanaishi hivyo. Kwa mfano juzi nilikuwa nimenunua Vera, nishaanza nimelipa almost 75%, then 25 nitalipa. Sasa kwa taarifa kama hujui, ile gari ambayo anaipost anasema gari gari, hata nilikuwa sijamaliza benki kulipa na nimelipa juzi tu. Yaani licha ya matusi yote, lakini juzi mimi nimeenda kulipa milioni 20 kwa ajili ya gari. Si umeelewa? Sasa je, mimi ningesema ningeweza tu kuambia benki, ah, gari mimi nusu kachukueni, ingekuwaje? Kamnyang'anya, kamnyang'anya. So lazima tutunze maneno kwa vitu kama hivyo vinakufanya sometimes mtu unakuwa ni una panic. Kwa hiyo ukiniuliza siwezi kuzungumza kwamba ilikuwa kuwaje, lakini I just don't like the way, sababu kama tulikuwa wote sawa, si ndio? Na mimi kwamba you deserve that and I did that, si ndio? Nenda so maneno si show umzungumzie mtu aonekane ni mbaya katika jamii. Ah, nikishaonekana mbaya, watu hawanipendi, hawapendi mziki wangu, wewe utafaidika na nini? You get nothing.
Hamna ambacho unafaidika nacho.
Ufaidiki chochote kwa sababu that's bad. Sasa kwa mfano mimi kama nimeshindwa kurecord, ina maana ninge give up au nafasi ngapi zimenipita au watu wamenichukuliaje in public kwenye jamii, kwa sababu it's like every day every day. Na mimi sikufichi, Siwezi kuwa na tatizo kabisa na let's say the owner, anazungumzia Zamaradi TV kwa sababu Zamaradi, she is my sister, na mume wake pia ni brother wangu, wala sina tatizo. I'm too proud of them kwa sababu najua Zamaradi ni smart. Angekuwa ile TV ni ya mtu mwingine afu amemwita Zamaradi ampe kipindi azungumze kuhusu maisha yake binafsi, Zamaradi asingekubali. Kwa hiyo me I'm proud of that na wala sina tatizo na hiyo, na wala sijawahi kufikiria au mpango wa kusema bana, oh, tumie content zangu saje. Tajeni tajeni mpaka mtakavyochoka, lakini tambua mimi binadamu, sometimes I get hurt kwa sababu huwezi kuniambia kwamba mimi nilifanya tu vibaya tu, na kama nilifanya vibaya mara ya kwanza, mbona mara ya pili ulirudi? Na ulirudi kufanya nini? Kwa hiyo ulikuja na plan au ulikuja kufanya nini sasa kama mimi ni mtu mbaya? So muda mwingine lazima mtu useme aweze kujiuliza, ah, kumbe kwa sababu ningekuwa ni mtu mbaya. Wewe jiulize tu, hata ukimwambia sister umsimamishe hapo, mwambie bana aseme kwamba mwanaume gani ambaye wewe unajivunia kwa yako kashakupa kitu mpaka sasa hivi unacho, inawezekana ikawa ni mjadala, si ndio? So for me nili appreciate kwamba da, there is what it is, I'm proud myself. Hivyo kuongea ilikuwa ni hasira, but nilitake kwamba okay, hamna mtu ambaye mess up. Nili mess up, I went back to her, let's do this, si ndio? Do a lot, hamna kitu kipya, let's do this, si ndio? Tuko pamoja kwamba namthamini kama mwanamke, this is for you, this is for me, tunaenda na maisha yaendelea. Sikutaka hata kusema in detail, but as person muda mwingine you get hurt. Yaani unaumia, unaona kwamba why is this? Yaani kwa nini naonekana mimi ni mbaya kila kukicha, naonekana mbaya. Alafu pia mtu ambaye ana influence kama unavyosema, unajua mtu mwenye influence akiwa anakuzungumzia kwa ubaya kila siku, jua ana mashabiki, kuna viongozi wa nchi wanaona. So nilikuwa tunatamani kwamba okay, haina shida kama umezungumza mabaya, siku akiisha, basi sometimes say something, waambie watu like how good I was to you. Chukua hata video basi ya nitaubeba, weka kwenye show kwamba we had a good time in Zanzibar, tumeshoot hii, inashindikana kitu gani, si ndio? That was my blame. Yani sina tatizo na yeye kufanya show, aendelee afanye hata kitaka miaka 6, miaka 10, it's fine and I wish her all the best, na sijawahi kuwa mtu mbaya kwenye maisha yake hata siku moja, kwa sababu ningetaka ubaya au ningetaka labda nimdhalilishe. There's so many things I can do. Yaani wewe ukiwa unaona hii hapa, ukiwa wewe ni mmiliki wa hii saa, sio ndo owner wa saa. Unaweza ukawa mmiliki afu sio owner. Sio, umeelewa? Kwa kwangu mimi kilichonijia kichwani ile message ya mwanzo ulionitumia kwamba hata tukitokea tuko pamoja tena, you still the best man in the world. Kama unataka nikuonyeshe na tarehe sawa, but I don't do that. So hiyo mimi nili appreciate, nikaona okay, kumbe yeye ameipokea kama as a human nature, vitu vingi lazima viendelee, si ndio bwana? Fresh fresh and I'm cool and all that. Sometimes hata kiposti sio nini ya msingo, mimi naona kama ah, entertainment bwana, lazima watu wawe get busy kuzungumza, hata sijai hata kumind and all that. Lakini ilipokuja mambo ya show afu nikapata damage, naona watu wanazungumza hivi, watu wengine wana take it serious, nikaona no no no, like, I have to make notice about this, I have to clear the air about this. I don't have any problem.